Asante sana, asante, asante wa Kenya. Vile vile jina ni Yesu Lawyer, kijana wa Siaya County, Sigomere Ward, Ugunja Constituency. Nataka kuwashukuru watu wa Narok County. Nataka niwashukuru watu wetu wa Narok. Vile vile nataka kushukuru ule chairman wa ODM wa Narok, jamaa mwenye alivaa ile nguo ya orange na picha iko Raila. Raila ndio iko kwa picha yake. Ndugu yangu, nakushukuru na kushalutu na nimekutolea kofia. Watu walikuwa wanasema ya kwamba hatutafika, hatutaingia Narok. Bwana, mambo imebadilika na nataka niwashukuru watu wa Narok wote. Mlitukaribisha vizuri na mlikaribisha viongozi wote vizuri, na tulikuwa na changamoto kidogo pale kwa kanisa. Ilianza asubuhi kwa sababu ilikuwa na seli tuende tuombe kwa hapa inaitwa usijui hapa nyuma. Tukienda tukapata kiongozi wa huyo kanisa ati alitishiwa asubuhi. Serikali walimtumia nani anaitwa OCPD sijui OCS. OCS akaenda kwa kanisa akasema ya kwamba ati amepata simu kutoka juu ati sisi watu hao wakina Orengo, Sifuna, Babu Owino na Osotsi wasiombe hapo. Sasa jamaa alikuwa na wasiwasi asubuhi, lakini mimi nakushukuru Reverend Bishop, nakushukuru sana ndugu yangu. Yeye alisema ya kwamba watu wanaomba kanisa ndio mali mtu anapeleka dhambi zake, Mungu anamsamea. Jamaa alisema wataomba, na mimi nakusalutu Bishop. Na Bishop pia akasema ya kwamba ati president alikuwa anaendanga kanisa, ndio maana Mungu alimpea uongozi. Hata sisi watu, sisi kama Linda Wananchi tutaenda kwa makanisa ndio Mungu atupee uongozi. Sijui kama mnanielewa. Hata sisi tunataka kwenda kwa makanisa kuomba na kutoa tithe, fungu la 10. Mungu aturehemu, Mungu atulinde, tushinde hii safari. Ndugu yangu, tena nilienda Narok nikashangaa, kumbe Orengo alianza siasa kitambo. Orengo alianza siasa kitambo. Sasa watu wa Narok wanaita Orengo party leader. Mimi unajua nilishangaa bwana. Kila mtu ati huyu ndio sasa party leader, huyu ndio party leader wa ODM. Orengo sahihi watu wa Narok wanajua Orengo ni party leader. Huh? Mimi unajua vitu hey, bwana, kumbe siasa wachana na siasa. Vitu imebadilika. Orengo akitoa tu kichwa kwa gari, party leader, party leader, party leader. Watu wote wanasema ati party leader Narok. Mimi nakushukuru James Orengo na timu yako, timu yenye imebeba Secretary General wa ODM Edwin Sifuna, omwana wefwe. Hey, hii kitu mnapeleka vibaya bwana. Saa hii nyinyi ndio sasa Wakenya wanaangalia nyinyi. Wakati tulifika Narok tulikuwa na magari karibu 60 na wananchi. Tukapata Narok imejaa hapa center. Imejaa. Asubuhi maaskari wakaleta mavurugano, tear gas. Wananchi wakasema Narok paka wakina Orengo, wakina Babu Owino, wakina Osotsi, wakina Sifuna waingie. Na tuliingia. Wacha Orengo Igwe afike Narok. Hey, hey, hey. Jamaa toe kichwa tu hivi. Hey. Alafu askari analazimisha ati tutoke, tutoke, ati tunaleta jam. Bwana, wacha askari tu moja atupe tear gas. Moja tu. Unajua nyinyi maskari, wacha niwaambie, wacha niwaibie siri. Mimi tangu fanye kitu, angalia Maslaha yako, angalia maisha yako. Wewe mlijua mlikuwa Land Cruiser 4 na watu wenye walikuwa pale over 3000. Na sasa wewe unatupa tear gas, unataka mgongwe ndio mseme ati tumeanza kugonga maaskari. Ndugu yangu wa Kenya alitupa tu tear gas moja, askari mwingine alikimbia mpaka viatu zote zimetoka, mpaka mwingine sasa, wengine wakaenda. Sasa mwenye alikuwa kwa gari anaomba msamaha ati mimi si kutupa tear gas, ni wale. Aka survive. Mimi naambia maskari, hata nyinyi amsikii vizuri, mumefinywa kweli kweli. Na sisi kama team Linda Wananchi tunawatetea. Hata kama mtu anakupigia simu ati utupige tear gas, jua hiyo tear gas mshahara unakatwa, unakatwa pesa ya nyumba na nyumba uko nayo nyumbani. Unaona? Ndio maana tunawatetea. Wacha nikuje kwa sasa rally. Rally ilikuwa vizuri. Na mimi nawaambia Narok ni one time. Ledama Olekina, tulikuwa tunaheshimu baba yako, lakini wewe hakuna. Usipochunga unaenda nyumbani. Unatembea kwa barabara ukikimbia, tukitoka Nairobi, kila mtu anasema hivi one time. Tukapata kuna hospitali hapa nyuma inaitwa soko. Ilijengwa, hakuna choo. Soko ilijengwa kama gerezani hivi. Bwana, watu wamesema ni one time. Na mimi nataka kuwashukuru tena, mkuwe na hiyo roho, watu wa Siaya County na Wakenya wote. Tumeshaona mali tunaenda. Mtu bado anajiuliza hapo nyuma ati wakina Orengo wanatupeleka wapi? Wakina Babu wanatupeleka wapi? Wakina Sifuna wanatupeleka wapi? Tuko na mali tunaenda. Kuna mali tunaenda. Sisi tunajua mali tunaenda. Na hatutaki kujua. Kuna mwanamuziki mwingine aliimba imbo ingine hapa anaitwa Priscinda. Ati bulo ingo ot, igo oko. Bul oingo ot, igo oko. Orengo bwana, umekuja mbaya, umekuja sana bwana. Umekuja sana. Umekuja sana bwana. Umekuja sana. Uda tiende. Umekuja sana bwana. Kila mahali sasa sahi, ona vile hii uli finish rally. Ulienda vizuri sana. Na mimi nawashukuru Sifuna mkwe na hiyo roho, Babu mkwe na hiyo roho, Osotsi usipande ndege tena, wachana na ndege. Wewe usikii maneno. Osotsi wachana na ndege bwana. Saa hii unajua watu wataona, watu walinda ground. Watu walinda wananchi wakipanda ndege, au mabiria wote watakataa kupanda ndege. Wachani na ndege. Mko na gari yenye inatembea kama swara bwana. Gari inakimbia kweli kweli. Osotsi wachana na ndege. Wachana na ndege. Huyu jamaa anawajua. Huyu jamaa anawaangalia sana kwa sababu nyinyi ndio mnafanya anakonda. Nyinyi sio watu wengine. Nyinyi. Kwa sababu akiangalia Oburu na Wanga, hao ni watu nyuma yao. Na wakiangalia pande hii, rally ni hivi. Inasona. Sasa nyinyi mkuwe careful. Queen, be careful sana. Pandeni gari na hata mali mnapeleka gari service. Hata kama ni mzuri, chukua huyo fundi akuje nyumbani atengeneze gari nyumbani. Hii mambo ya mimi sitaki sahi, tutaki kusikia ati mtu wa linda wananchi sahi ati na mali mtaenda tutaenda. Hata kama mtaingia kwa shimo, tuko na nyinyi. Hata kama mtaenda baharini ama jela, tuko na nyinyi. Kwa sababu tunatetea Wakenya. Wakenya wanaumia, Wakenya wamechoka na hii maisha. Wakenya wamechoka. Saa hii watu wanasema ati president alienda kulaunch railways huko Luo Nyanza. Na nikachuma nimeona tu ka kilomita 1, hata sio kilomita 100 meter. Na wakaweka kokoto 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 ati wana launch. Tulikuwa Narok, kuna mabarabara yenye Ruto aliahidi au watu wa Narok kabla Raila hajakufa ati atatengeneza mpaka leo hii.
Ruto aliahidi watu wa Narok atatoa title deed, kila mtu atakuwa na shamba yake mpaka leo hii. Alafu Ledama ana join two term, aya anaangalia tumbo yake na hiyo nyumba yake na mashamba zake iprotectiwe na watu wengine. Ledama bwana, siasa nyinyi siku hizi mmeisha, mmeisha kabisa. Mlikuwa mna wave hapa Kenya wakati wa Raila, lakini raundi Ruto amewamaliza. Saa hii hakuna. Ona, saa hii Sifuna, Babu Owino, Orengo amewa overtake nyinyi, wako na wananchi, na tutaona. Endeni kwa hiyo NDC yenyu, mchague huyo mwenye mnataka aende umposa, aende alalange tu kwa meeting. Sisi tuko na nyinyi, tuko na nyinyi. Na saa hii kitu ikiguza Orengo mtaua Wakenya wote. Kitu ikiguza Sifuna mtaua Wakenya wote. Kitu ikiguza Babu Owino tuko na nyinyi. Pako Sotsi na hawa wabunge wote marafiki zangu wanatoka Kisii, na hawa jamaa wanatoka huku jirani wetu wa Kambani. Kitu ikiwaguza mtajua Kenya kumbe bado tunajuanga kupiga mawe, tunajuanga kutupa mawe. Na mimi nawaambia Wakenya tuko na hope, kwa sababu mimi kama Yesu Lawyer nikiangalia sioni mali Ruto atatoa kura. Atatoa wapi? Atatoa kura wapi? Hebu niambie, atatoa kura wapi? Niliwaambia kitambo, Oburu na Gladys Wanga na Junet kwanza sio Mkenya. Junet sio Mkenya, hawezi mpea kura. Junet sio Mkenya. Oburu Wanga na nani tena? Na Junet na Mbadi na Opiyo Wandayi. Kura yenye Ruto atapata Luo Nyanza ni 25%. 25%. Angalia uone. Na Gen Z tuchukue kura, chukua kadi. Saa hii chukua kadi, chukueni kura. Chukua kura. Tuko na mission hapa mbele. Chukua kura. Chukua kura. Na mimi nashukuru Mungu, Tuju amerudi, Tuju tuko na wewe. Tunashukuru Mungu, Mungu akulinde, Mungu akuonekanie. Sisi bado tuko kwa one term na one term milele siku zote, na tunapigania wananchi. Najua Mungu atawalinda Wakenya wote, na mimi nimewapenda sana sana. Asanteni.